Helen George, ni mkazi wa Chanika jijini Dar es Salaam. Nimekuja hapa kwenye banda la EWURA kupata elimu. Leo ni siku ya Sabasaba, nikaona na mimi nije nipate elimu. Katika elimu niliyoipata hapa EWURA, nilikuwa kwanza sijui kama wao wanahusika kushughulikia malalamiko ya shirika la umeme TANESCO, kama Mtanzania akiunguliwa na vifaa vyake kutokana na shoti ya umeme bila taarifa ya TANESCO kutujulisha kwamba umeme utakatika, alafu umeme ukakatika na ukaunguza vitu, au mfanyabiashara amehifadhi stoku yake ya chakula ya biashara, umeme umekatika bila taarifa na vitu vimeharibika. Kwa hiyo leo nimepata hiyo elimu kwamba EWURA wanashughulika na dili kama hizo. Wakazi wa Dar es Salaam wenye au Tanzania nzima, kama umefungiwa maji ukapata bili ambayo tofauti na matumizi yako, ukilalamika DAWASCO hawasikusaidie. Ukienda EWURA nimejua kwamba wao wanashughulikia, wanasaidia na kutatua migogoro kati ya mteja na DAWASCO au mteja na TANESCO. Nimejifunza hayo makubwa.
Naitwa Edward Saguda Maduhu, ni mfanyabiashara na ni mdau wa mazingira. Nimefurahi sana kupata nafasi ya kuuliza maswali na kuongea na maafisa wa EWURA hapa kuhusu elimu ya nishati. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi ambavyo vingi nilikuwa sivifahamu kuhusu EWURA. EWURA wanadhibiti biashara za nishati safi na hasa wamelenga kutoumia kwa Mtanzania, yani hasa kwa control masuala ya bei. Kama unavyoona tunatangaziwa gesi, tunajua kabla ya muda gesi itakuwa bei fulani, mafuta ya magari yatakuwa yanauzwa kiasi fulani mwezi fulani. Kwa hiyo ni taasisi moja muhimu sana kwetu sisi walaji, manake bila kuwa na taasisi strong kama hii, na nimeona mpaka wamepata ISO certificate kwamba huduma yao ni ya kimataifa kabisa, wanafanya vizuri. Lakini pia tulikuwa tunahitaji sana, kwa sababu tuko kwenye mpango, nadhani Rais tarehe 8 mwezi wa 5 alizindua mpango wa taifa wa matumizi ya nishati safi za kupikia, na EWURA amejikita zaidi kwenye hizo hizo nishati safi. Sasa tunachotakiwa tu tunachomuomba EWURA aangalie sana hasa nishati ya gesi tunayoitumia isiwe na bei ya juu sana, bali iwe na bei angalau inayolika kwa Watanzania. Na pia hata hii gesi asilia wana mpango wa kuanza kuisambaza majumbani, itufikie haraka ili tupate gesi ya uhakika kama ambavyo wanavyofanya. Hizo gesi tunaziona kwenye nchi za wenzetu. Ndani ya nyumba kuna bomba la maji, kuna bomba la gesi. Kwa hiyo kama na sisi baadhi ya wenzetu wamefanikiwa kupata hiyo, mimi nawapongeza sana EWURA. Mpango wao ni mzuri sana. Kwa sababu mimi nimeenda kwa ndugu yangu mmoja yuko maeneo ya Sinza, amepitiwa na lile bomba la gesi. Anapata gesi kwa wakati, yani hana ile tena mtungi umeisha, alafu na gharama yake ni nafuu, hasa hauwezi ukalinganisha na nishati zingine. Kwa hiyo EWURA bana, nyinyi mimi nawapa big up, isipokuwa waangalie sana na waongeze bidii ya kufikisha yale mabomba ya gesi yawafikie wananchi wote, ili tuachane na matumizi ya nishati ya mkaa na kuni. Hiyo nadhani mimi ndio ombi langu, na pia ninampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mpango wa taifa huu alioanzisha. Ninaamini kwa kupitia hawa EWURA watamsaidia sana kufanikisha na kabla ya huo mwaka 2034 inawezekana ikawa kabla watu tutakuwa tumesha